Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nipende tena kwa mara nyingine jioni ya leo kuwashukuru nyote kwa kupata nafasi ya kuja jioni ya leo kwa ajili ya kuendelea na makufunzi au mada zetu za kaya na familia. Kwenye familia, mahala ambapo ndipo kila mmoja wetu anatokea, mahala ambapo ndipo tunapochukua masaa mengi tukiwa hapo kwenye familia zetu. Ndilo juma ambalo Mungu ametupatia ili tujadiliane kuhusu hayo. Kabla sijaendelea na mada ya leo, ninawakaribisha kwa ajili ya mada ya kesho. Kesho kutakuwa na mada nzuri sana, na ikiwa wewe ni mwanaume na ungetamani kuishi miaka mingi, basi kesho usikose kipindi. Na ikiwa wewe ni mwanamke na ungetamani mmeo aishi miaka mingi, au siku utakapoolewa upate mwanaume ambaye utaishi naye siku nyingi, kesho usichelewe. Maana kwa kweli maisha ya ujane sio mazuri sana, lakini pia maisha ya kukaa peke yako sio mazuri, wala haukuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba watu waishi wawili wawili, na utaona kwamba Mungu alizingatia kwa wanadamu hata kwa wanyama. Wakati wanaingia kwenye safina alisema waingie wale kadhaa wawili wawili, na basi wale wengine kwa hesabu yao. Kwa hiyo kesho usikose na upate nafasi ya kuja ili tuzungumze mambo machache. Jioni ya leo tuna mada ya pekee sana, na mada yetu itajengwa katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, na naomba tusome kidogo mafungu kadhaa. Tuanzie fungu la 4 hadi fungu la 6. Wimbo Ulio Bora. Nivute nyuma yako tukimbie, mfalme ameniingiza nyumbani mwake. Tufurahi na kukushangilia, tutazinena pambaja zako kuliko divai. Ndiyo, ina haki wakupende. Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri wangu. Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani. Musinichunguze kwa kuwa mimi ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mama yangu, wana wa mamangu walinikasirikia. Waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, lakini shamba langu mimi mwenyewe sikulilinda. Hilo ndio fungu letu kuu ambalo tunaenda nalo leo, saikolojia ya uzuri katika familia. Fungu la Wimbo Ulio Bora, nianze kwa kueleza mambo machache kidogo. Unajua, miongoni mwa waandishi bora wa Agano la Kale, wa kwanza kabisa ambaye anaaminika katika kuandika ni Musa, na wa pili ni Sulemani. Musa hatutazungumza habari zake leo, lakini waandishi bora miongoni mwao ni Sulemani. Na Sulemani anafuata kwa uzuri wa namna alivyoandika vitabu vya mashairi, lakini na vitabu vya maarifa. Alikuwa pia ni mwenye hekima, maana tuna uhakika kabisa Biblia inasema alipoambiwa aombe chochote, yeye aliomba hekima. Na Mungu alipompatia hekima, hekima ikamuwezesha kupata na mambo mengine. Alihukumu kesi mbalimbali zilizoshindikana, mnafahamu. Sasa huyu Suleiman pia ndiye mwandishi wa vitabu kadha wa kadha, Wimbo Ulio Bora, Mithali, pamoja na Mhubiri, hata na vitabu vingine.
Lakini Mithali na pamoja pia ambavyo vipo katika Zaburi. Sasa huyu bwana hayuko vizuri sana katika baadhi ya maandishi anayoyasema katika muktadha wa jinsia ya jinsia ya kike. Mfano, Sulemani huyu jamaa mwenye akili ambaye tunajua kabisa alioa wanawake wengi. Wewe sasa hivi kwa sababu labda ni Mkristo, yawezekana una mmoja tu na tumichepuko kadhaa na wenyewe tumekutoa jasho. Huyu jamaa alioa 700. Tena 700 alioa hawakuwa wauza mchicha na vitumbua. Biblia inasema alioa wake 700 binti za kifalme. Wewe unaelewa? Usiwe unawahi tu kwa sababu una haraka haraka zako, maisha yamekuchanganya, unasema unaona alikuwa na wake 700. 700 halafu uende pale kwenye kivumishi cha sifa, binti za nini? Za kifalme. Sio 700 watoto wa wavuta kokoro. 700 binti za kifalme ndio aliyokuwa amewaoa huyu jamaa. Sasa hao wanawake wote pamoja na wengine enzi hizo, ukipata mke walikuwa wanakupatia na wafanyakazi, na mambo yakikuchanganya ulikuwa unaweza kuvuta na mfanyakazi. Si mnafahamu mambo yalivyoenda. Jamii za kipindi hicho zilikuwa ni jamii za hovyo zenye vichwa vibovu. Usije ukaiga tabia zile ukawa unatembea na wafanyakazi wako. Zilikuwa ni jamii ambazo zilikuwa zimechanganyikiwa. Yaani jamani, kwenye maisha unaposoma Biblia yako, sio kila kitu kilichotendeka kwenye Biblia kilikuwa kitu halali. Vingine vilikuwa vya kijinga, kwa sababu ujinga haujaanza leo. Ulikuwepo toka wanadamu walipoanza kuwepo. Kwa hiyo mambo mengine yaliyomo humo utashangaa yamo na hayafai kuigwa. Sasa huyo jamaa alikuwa na hao. Sasa Mithali 21 mstari wa 9 anasema maneno yafuatayo: ni afadhali kukaa katika pembe darini kuliko katika nyumba pamoja na mwanamke mgomvi. Huyu jamaa aliyeoa wanawake 700. Wewe unataka uache mmoja ili ulete mwingine, unadhani sasa jamaa ana 700, lakini anasema ni afadhali kukaa katika dari, tena kwenye pembe ya dari. Sasa ukisikia pembe ya dari, usifikiri ni pembe ya dari ya ile nyumba yako. Nyumba ya miaka zaidi ya 4000 iliyopita, unafikiri dari yake ilikuwaje? Maana kuna wengine hapa mna miaka mingi kuliko mimi, mnafahamu zile nyumba za miaka ya 70 na miaka ya 60 huko. Sasa huyu anasema kwenye dari. Sasa dari ya nyumba ya enzi za Sulemani ilikuwaje? Lakini anasema ni afadhali ukae kwenye pembe humo ujibane ambapo hamna hewa kuliko kukaa nyumba moja na mwanamke mgomvi. Kwa hiyo wanawake jamani, acheni ugomvi. Inaonekana ugomvi ni hatari. Na mahala pengine anasemaje? Kutonatona daima siku ya mvua nyingi na mwanamke mgomvi ni sawasawa. Vurugu za mvua na namna hali inavyokuwa isiyoeleweka wakati wa mvua zilizochanganya na kichwa cha mwanamke mgomvi ni sawasawa. Ninaposema hivi usifikiri leo nimepanga kufundisha kuhusu wanawake tu. Wewe nisikilize tu, usiwe na wasiwasi. Alafu mahala pengine tena Mithali huyo huyo, Mithali 14 mstari wa kwanza. Hiyo ndio wasomea ni Mithali 21 na mstari wa 15. Mithali 14 mstari wa kwanza anasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Sasa huyu mtu ameeleza hayo. Yapo mafungu kadhaa pia ameeleza kuhusu wanaume. Miongoni mwayo ni ile fungu linalosema, azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake mwenyewe. Na hivi karibuni utafiti umefanyika, imegundulika kabisa wazinzi hawana akili kabisa. Mbona hamsemi amina au? Nyinyi si ni watakatifu jamani, mmekuja kanisani?
Msianze kuni? Lakini fungu linasema hivyo. Kwa hiyo yapo, lakini mahala pengine pia Biblia inasema baada ya hayo yote ya wanawake na nini, Biblia pia ikaleta fungu moja ikasema, miongoni mwa vitu ambavyo Biblia imeonya ni kwamba enyi wanaume, ishini na wake zenu kwa akili. Biblia haijawahi kutuonya kuishi na simba kwa akili. Mwanamke pekee ndiye kiumbe unayopaswa kuishi naye kwa akili. Viumbe wengine wote hata bila akili unaishi nao. Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa sababu iko namna hiyo. Sasa huyu jamaa anayeeleza haya mambo ambaye ni Sulemani, ambaye ndiye mwandishi wa kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Huyu alikuwa na wanawake 700, binti za kifalme, lakini wengi walimgombeza sana. Na baadhi ya maandishi ya Waisraeli wanasema miongoni mwa wanawake waliomsumbua sana Sulemani ni binti Farao ambaye alimuoa kutoka Misri. Labda nijaribu kuwa theological kidogo, kwa sababu pia hapa kwenye platform za namna hii huwa inabidi tuwajibu baadhi ya changamoto zenu za kithiolojia. Sikilizeni, unaposikia Sulemani alioa wanawake 700, usidhani aliwaoa kwa sababu ya mapenzi. Wengine hata hakujuana nao hata siku moja. 700 wa nini sasa? Sulemani alipoingia kwenye ufalme alikuta taifa la Israeli limekuwa taifa la vita, kwa sababu baba yake Daudi alikuwa ni mtu wa vita. Sasa Sulemani hakuwa anajua mambo ya vita, alikuwa hajawahi kuua hata inzi vitani. Akaona mimi nikifata tabia ya baba yangu hii nchi itapotea. Kwa hiyo Sulemani akaamua kufanya diplomasia. Kila nchi yenye mfalme mkorofi mwenye binti, Sulemani anaenda na muoa. Hivi tumeelewana vizuri? Kwa hiyo akaanzia Misri. Misri wakati huo ndio kulikuwa na wakorofi sana, ndio lilikuwa miongoni mwa mataifa katili. Sulemani akaenda akavuta mtoto wa Farao akaweka nyumbani kwake. Kwa hiyo wafalme waliokuwa wamemzunguka wastani wa wafalme 700 akaoa binti zao. Sasa wewe unaweza ukaenda kupigana na mkwe. Ndiyo maana mnaposoma Biblia zenu huwezi kukuta mahala popote enzi za mfalme Sulemani taifa la Israeli likiwa vitani, kwa sababu wafalme wote walikuwa ni baba mkwe. Kesi ikaisha hapo. Alikuwa mtaalamu. Bibi yangu aliwahi kuniambia akasema, kijijini kukiwa na mchawi, wewe nenda uoe mtoto wake, kwa sababu hawezi kuua mjukuu wake. Kwa hiyo watoto wako watakuwa vizuri. Basi bibi yangu nikamwambia, nimekuelewa, lakini kwa kweli sitaoa binti wa mchawi. Kwa hiyo usije ukadhani, maana wengine siku hizi mkimbana kwamba bana wewe unaona kana unaoa mke wa pili, ah, pastor ni kapili tu aka. Sulemani hujasoma. Alikuwa na 700, mimi wa pili tu. Wewe kichwa chako, wewe na wewe unapigana vita wapi? Mbona hata jirani yako mwenyewe hamna shida naye? Issue ya jamaa ilikuwa ni issue ya kidiplomasia. Nimeamua nijibu hilo maana sasa wengine hawa ambao wana dini za kuoa wake wengi, unakuta wanatumia mafungo hayo ya kibiblia kuonyesha kana kwamba baadhi ya mambo yalikuwa halali, lakini kila kitu unachoona kwenye Biblia kina sababu zake. Kama haujakielewa, tafuta mtaalamu. Using'ang'anie tu mradi uonekane wewe ndiye mtaalamu peke yako hapa duniani. Nani aliyekuambia? Na ukiona majibu hayajatosha tulia, kwa sababu hata passport si una. Siku moja utaenda Ethiopia utapata majibu, kwa sababu huko nako kuna watu. Usidhani majibu yanaisha mwaka huu. Mimi siku hizi nikiuliza kitu nikaona sijaelewa huwa sihangaiki na mtu. Ninatulia zangu, siku moja nitapata majibu, nisipopata nitajifia. Na sina mpango eti wa kwenda mbinguni niulize maswali. Mbinguni mimi sitauliza swali lolote. Mimi nimeshakuwa mbinguni alafu nianze kwenda mbele za Yesu sijui nauliza maswali, napoteza muda. Kuna mambo ya msingi ya kufanya mbinguni, sio kuuliza maswali. Nchi ambayo tumeisubiri kwa hamu haina matatizo yoyote, halafu uende wewe uanze kuuliza eti hivi kwa nini ulimuumba shetani? Sasa wewe kichwa chako sio kizuri. Si alimuumba wewe, mbona uliumbwa? Wewe ulituma barua.
Si ni mipango yake. Kwa hiyo wakati fulani tukiwa kwenye dunia ya dhambi huku tunasema ili swali hili tutamuuliza Mungu. Mungu unamuuliza nini? Wewe jua hilo limekosa majibu, utapata huko miaka ijayo, ukikosa jifie. Ukienda mbinguni tunaenda tunaanza mambo mapya ya msingi ya kufurahi kwenye meza, kula kula hapo, kutembea kwenye meza za vioo. Basi unaangalia angalia watu waliokuwa warefu hiyo enzi hizo, sijui wanefili, sijui watu gani, unakula raha. Baada ya miaka 1000 tunarudi hapa kuendelea kulima. Maisha yataendelea. Jamani, sasa hawa wanawake wote aliowaoa, Sulemani anaonekana alipata shida. Mwanamke mmoja tu ambaye alimuoa kwa upendo wa dhati, hata Wayahudi hawakutaja jina lake, maana hakuwa Myahudi, alikuwa ni Mshunami. Washunami ni wanawake weusi, alikuwa ni Mwafrika. Bwana asifiwe. Ndiye aliyemuoa. Unasema ni kweli? Huyo ametajwa katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 6 mstari wa 13. Jina lake anasema, rudi Mshulami, rudi ili sisi tukutazame. Kwa hiyo alikuwa na mwanamke mmoja wa Kiafrika, na huyu mwanamke alikuwa na mapungufu. Kwanza inavyoonekana alimtoa shamba. Alikuwa ni binti mshamba mshamba wa kijijini. Halo, wale watu wa kijijini msife moyo, unaweza ukaibua mfano. Watu wasikutishe bwana kwamba wamezaliwa posta, sijui wamezaliwa wapi. Issue sio ulipozaliwa. Unaweza ukaibuka mpaka watu wakashangaa. Haleluya. Jenga tumaini, usiwe na wasiwasi. Hiyo watu wanakupiga mkwala, Kwa hiyo kwa kitu fulani unazaliwa sehemu hata Kiswahili chenyewe hakipandi, unaungaunga, usiwe na wasiwasi. Maisha sio Kiswahili. Huyu mwanamke alimtoa shamba. Wale wengine wote walikuwa ni binti za kifarume. Lakini huyu wanayeimbiana kwenye wimbo ulio bora alimtoa shamba. Na fungu limesema hivi, kama mmeelewa fungu kuu vizuri, yule mwanamke anajisema mwenyewe, anasema mimi ni mweusi mweusi. Kwa hiyo kwanza alikuwa ni mweusi. Unajua kuna kuwa mweusi watu wanakwambia, na kuna kuwa mweusi hadi wewe mwenyewe ukajijua ni mweusi, ni tofauti. Sasa mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri wangu. Na sio kwamba alikuwa mweusi mweusi tu peke yake, hapana. Ukisoma vizuri Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza, inaonekana jua lilimuunguza, amebabuka babuka. Halo? Kuna kuwa mweusi halafu jua tena limekuunguza. Kwa hiyo huyu mwanamke wa wimbo ulio bora alikuwa ni mwanamke mwenye michunusi iliyojaa kila kona mpaka karibia na meno, halafu mwenye uso uliobabuka babuka, halafu ambaye ukimtazama mwenyewe kichwani haeleweki, maana alikuwa ametokea maeneo ya shamba na vitu vingine. Huyu mwanamke wa wimbo uliye bora ambaye anasifiana na Sulemani, muonekano wake ulikuwa wa namna hiyo. Na Sulemani alipomuoa, wambea wakaanza habari zao. Nasema, Pastor, umejuaje kama kuna wambea? Wewe tulia. Unajua unaposoma Biblia, jaribu kuisoma kiroho kama mchungaji. Kwani una shida gani? Mbona una haraka? Huwa unasoma unakimbia unaelekea wapi? Tulia. Biblia inasema, enyi binti za Yerusalemu. Inaonekana mabinti wengine walipoona ameolewa mwanamke kutoka shamba, mweusi mweusi, mwenye mabaka mabaka aliyeunguzwa na jua, wakaanza umbea. Wakasema jamani, Sulemani naye hamna. Yaani miongoni mwa wakuoa ni huyo. Ulishawahi kuona mtu ameoa, watu wanaenda kwenye harusi, alafu wanaanza kusema jamani we, mamaids walipendeza kuliko bibi harusi. Ulishawahi kuona? Wanachanganyikiwa sasa, hapana, bibi harusi kwa kweli sherehe ilikuwa nzuri, lakini bibi harusi hamna kitu. Kwa hiyo mabinti wa Yerusalemu wakaanza kusema, wakaanzia Sulemani ameoa ovyo. Yaani jamani, kijana wa watu na uhendisamu wote ule ndiye ameoa yule? Hapana. Yaani amezunguka Segerea nzima, na tulivyokuwa tunamuona anapiga hadi na kinanda mara fulani, Ameibukia kwa yule? Hapana. Unajua kuna baadhi ya mabinti watu walishamkatia tamaa na yeye alishajikatia tamaa. Jioni ya leo ninakupatia tumaini. Usiwe na wasiwasi. Mshunami aliibukia ikulu bwana. Haleluya. Sasa sikiliza. Baadaye wakamsengenya sengenya. Tena akawaambia akasema, nyie mnasema mimi ni mweusi, mara nimeunguzwa unguzwa, mnalo mimi nina uzuri wangu. Na uzuri wa huyu mwanamke tutauona baadaye, ambao wengine walikuwa hawana. Kwa hiyo Sulemani na huyu mwanamke sasa Mshunami ndio walioimbiana wimbo ulio bora. Kwa hiyo wimbo ulio bora pamoja na tafsiri nyingine ya baina ya upendo baina ya Kristo na kanisa, tafsiri halisia ya kipindi hicho ni mapenzi, ni upendo baina ya Sulemani na mke wake Mshunami, mweusi, mwenye mabaka, mwenye alama alama usoni, Najaribu kumuona tena, ningemuongezea na mapungufu, yawezekana hata alikuwa na matege yametoka kwa nje, ili nimuongezee kitu kingine ukasirike zaidi. Unaona, huyu mwanamke huyu ndiye waliyeimbiana. Enzi za Agano la Kale, kwenye familia mwanamke na mwanaume walikuwa wanaimbiana nyimbo, na mwanamke alikuwa anashika gitaa halafu mwanaume anaimba. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni hicho. Jamani, sio vibaya mke na mume kuimbiana. Bwana asifiwe. Ni vibaya kumuimbia kahaba, ila kumuimbia mkeo sio vibaya, na wala sio vibaya kumuimbia mmeo. Hey, si mnaona zile nyimbo mnazoimba wakati wa harusi zinavyopendeza? Bibi harusi umpende mme wako. Sasa ile ungegeuza siku moja, mko nyumbani, sio lazima muwe na gitaa. Unaweza ukashika lile bakuli linalosikika kwa sauti, unashika na kijiko, alafu mnaenda nyuma ya nyumba mahali fulani hivi, unampigia sasa, nakupenda mume wangu. Mnafurahia sana hapo. Sasa ninyi raha mtakula lini? Hadi lini mtaangalia Diamond? Mnaweza mkachangamka. Ndivyo ilivyokuwa enzi hizo. Kwa hiyo huu wimbo ulio bora unaposoma, tafsiri ya kwanza halisi ambayo inatokea kwenye uhalisia ni wimbo waliokuwa wanaimbiana huyu mwanamke na huyu mwanaume. Nendeni mukaimbiane. Bwana asifiwe. Tatizo siku hizi tunaendesha maisha na misongo mingi. Kwanza mikopo mingi, unakuta mnadaiwa madeni. Mwanamke naye alishajiunga na vikoba vimeshamchanganya. Na yani kila kinachoelezwa hapo nyumbani hakieleweki, mwisho nyimbo zinakata. Mwisho mnaishia vikoba. Huyu mwanaume naye alishakopa magari matatu, sijui alikopa ya nini, eti ile awarushe roho. Wewe unafikiri unamrusha nani roho yani? Watu wana mambo yao. Unaona? Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvipunguza kwenye familia, na nitawaeleza kesho, ni madeni. Hakikisha hauna watu wanaokudai wengi, una watu unaowadai. Kudaiwa ni hatari, bora kumdai mtu. Siku hizi nimeshahakikisha kabisa, mimi kanisani kwangu nilishawaambia washiriki, sitaki mtu anidai na wala sitaki kudaiana na mshiriki. Kwa hata ninyi ukinipa hela usije ukanidai. Ukinipa jua kilichokwenda kwa mganga hakirudi. Ukishalipia, mlishaona mtu amelipia hospitali alafu mgonjwa akafa akadai hela zake? Wanakwambia tunasikitika sana. Tulikuwa tena wanasema na mambo ambayo hayaeleweki, anasema kwa kweli tumejitahidi sana. Tumetumia juhudi zote, lakini ndio hivyo basi hatunaye tena. Hela zangu milioni 10 hawarudishi, kilichoenda hospitali kimeshaenda. Kwa hiyo mambo yanakuwa namna hiyo. Sasa kwa hiyo waliimbiana. Sasa niwape changamoto, niwape homework. Ninyi kama kuna ambao wako kwenye familia leo. Hiki kitabu cha Wimbo Ulio Bora mara nyingi wamekuwa wakitumia vijana wa hovyo, wahuni wahuni wenye vichwa vibovu, wanapotaka kupata wapenzi wanasoma hiki. Hiki ni kitabu cha wanafamilia.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitaka mistari ya kumrusha roho mwenzio asubuhi ili jioni arudi amechangamka, nenda wimbo ulio bora. Alafu ukitaka mistari ya mahusiano baina ya wewe na Kristo, unaweza pia ukaenda wimbo ulio bora hiyo hiyo. Haleluya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kwenye wimbo ulio bora hapo utaona nyimbo nzuri zilizopo hapo. Tumeanza pale fungu la 4 anasema nishike tukimbie. Mmewahi kukimbizana vipi? Mnawezekana mliahidiana kukimbizana mlipokuwa mnaoana. Yaani rafiki zangu, kama maisha ya uchumba yangekuwa yanaendelea kwenye ndoa, watu tungekuwa paradiso. Mnaandikiana tu message mpaka mnapanga na majina ya watoto. Unasema wewe unaitwa nani? Naitwa Jackie. Na huyu Kevin. Kwa hiyo mtoto ataitwa nani? Tutachukua jina la kwanza halafu na la pili. Kwa hiyo atakuwa Jackie. Halafu sasa atakuwa Jackie. Halafu mwanamke naye anaanza kutafuta mpaka bebesheo Instagram. Anasema hili ndio litakuwa la katoto kitu ka kwanza. Jamani, katakuwa ka kiume au ka kike? Mpaka saa 7 usiku hapo wanajadili. Hapo pote mko mnajadili ujinga mtupu. Ngoja muishi pamoja, mwanze kudaiwa karo ya nyumba. Na kodi ya mahali fulani hivi, maisha yamekuwa magumu. Ndipo utagundua kwamba mlipoteza muda, ule muda mngeutumia kuanza miradi, mngekuwa mbali. Wale wanaonisikiliza leo ambao walioko kwenye mahusiano, punguzeni muda wa kuongea, muongeze muda wa kuanzisha mipango ya baadaye. Bwana asifiwe. Maisha halisi ni mpaka unapoanza kuyaishi. Hiyo mipango yote mnayoongea, mwana anakuambia anajua, yaani Mungu atatubariki na nitakupeleka Dubai. Dubai ipi? Dubai ipi? Tulieni kwanza. Si nyinyi kwani wanawake ambao mko hapa, si mnakumbuka zile ahadi zilitimia ngapi? Sasa hivi ukimwona unaona sura ngumu kali. Na ukitaka ujue uhalisia wa mwenzako mtakayeishi nayo, muudhi mkiwa kwenye mahusiano. Kabla hata hamjaoana wale vijana sasa. Hakikisha umemkasirisha, halafu uone sura yake akiwa amekasirika. Ndio ile sasa mtakayoenda kuishi. Hizi ambazo unakuta mmoja amepaka makeup, mwingine naye amejitahidi tahidi hivi kungoa tundevu na kututengeneza vizuri, amebakiza kidogo hapa na tunywele huko amepunguza kidogo. Hizo ni mbwembwe. Maisha yatakwenda baadaye. Sasa sikilizeni. Kwa hiyo huu wimbo ni maalumu, wimbo ulio bora kwa ajili ya kuimbiana. Sasa hao wakiimbiana walikuwa hivyo. Sasa sikilizeni. Wanawake mlioolewa. Huyu mwanamke alikuwa na mapungufu. Na ninyi ninataka niwaambie ya kwamba nyinyi mlioolewa tambueni ya kuwa wanaume hupenda kitu kimoja tu ulicho nacho. Sasa unatakiwa ukijue. Sulemani na Maliki anakuja kusema pamoja na huyu mwanamke mwenye mapungufu yote haya, lakini Sulemani anasema wapo malkia wengi na mabinti wengi, lakini wangu ni mmoja. Huyu huyu mwenye mapungufu huyu. Sasa kwa nini? Kwa sababu Sulemani alikuwa na vitu vyake anavyovipenda. Kwenye mashairi ya Sulemani ukirudia rudia mle ndani, kwenye jicho la kutafiti tafiti, nimegundua alikuwa anapenda vitu viwili. Cha kwanza, Sulemani alikuwa anapenda sana nywele. Hello? Nywele inaonekana nywele yule mwanamke pamoja na uso usioeleweka, nywele zilimchanganya Sulemani. Sasa nakupa homework. Unaweza ukakuta unang'ang'ana kuvaa vimini ili umuonyeshe mmeo, kumbe hakupenda miguu. Alipenda tumbo. Yeye alipenda tu tumbo, wewe sasa unang'ang'ana na miguu, kumbe unajipotezea muda tu. Mpaka unadhalilika maskini, watu wanasema ni muhuni, kumbe huna uhuni wowote, wala ni mtu kabisa, lakini kisa hujui. Sasa nendeni mkafanye homework kwamba alipenda nini, na usimuulize maana hata kwambia. Ni siri yake. Lakini wanaume huwa wanapenda kitu kimoja na anang'ang'ana nacho. Anaweza akapenda jinsi unavyoangalia. Sasa siku hizi umebadilika, unaangalia kama kobe. Lakini alikuwa haangalii hivyo. Yeye alipenda tu jinsi ulivyokuwa unaangalia enzi hizo.
Kwa hiyo usibadilishe, maana yeye ndiyo ilikuwa raha yake tu. Mwingine anapenda kasauti kako. Kuna namna ulivyokuwa unageuza sauti akapenda hiyo hiyo tu, atakufuatilia mpaka atatoa mahari ya ng'ombe 40 kwa ajili tu ya sauti. Sasa baadaye unaibadilisha, sasa imeshakuwa ngumu kama ubao, lakini haikuwa namna hiyo sauti yako. Kwa hiyo Sulemani inaonekana alipenda pia shingo. Kuna vitu kadhaa na vitajataja, uende uviangalie kwenye wimbo ulio bora utaviona ambavyo ilikuwa ndiyo furaha yake. Kwa hiyo mambo ya usoni Sulemani alikuwa haangalii. Uwe na sura ngumu kama ya Pastor Shadrack, haangalii Sulemani. Yeye anachoangalia tu huyu mtu shingo. Na inaonekana huyu binti alikuwa amejaliwa shingo na vitu vingine ambavyo unaweza ukaviona mwenyewe. Kwa hiyo nakupa homework ukajue kwamba kwenye maisha yako mmeo alipenda nini. Mwingine unang'ang'ana kuvaa viatu virefu mpaka unataka kuvunjika miguu, kumbe mwenzako alipenda ulivyo mfupi. Sasa unarefuka, unamuudhi mpaka unahangaika sana. Lazima ujue, na ili kujua chukua muda ufanye tafiti. Sio lazima nikufanyie mambo yote, kwa sababu kwanza hamjanilipa. Mngekuwa mmenilipa hela nzuri, ningewafanyia tathmini ya kila mmoja. Sasa hamjanilipa sasa. Kwa hiyo ngoja nipunguze material mengine, nitayatoa mwaka mwingine. Lakini ni lazima ufanye homework ili uweze kujua. Kwa hiyo kitu kingine, kwa hiyo Sulemani anasifia nywele zake nyeusi na vitu vingine ambavyo anavyo. Kwa hiyo wanawake, hakikisha unajua. Lakini pia Sulemani, malkia wengi walikuwa wamemuudhi, huyu akampenda. Ukisoma vizuri hapa kwenye hii sura ya Sulemani, kitu kingine ambacho kinanivutia ni kwamba Sulemani alikuwa na mwanamke ambaye inaonekana alikuwa ananukia manukato. Kwanza alikuwa anajua namna ya Sulemani anapenda mtu aliyeoga. Na niliwaambia hakuna mwanaume duniani anayependa uchafu, ila wanaume wengi ni wachafu wachafu. Narudia ili mnielewe vizuri. Hakuna mwanaume duniani anayependa uchafu, ila wanaume wengi ni wachafu wachafu. Yaani kufua soksi inahitaji miaka 3. Lakini akiona soksi chafu anakasirika. Ila yeye mwenyewe kuzisafisha hapana. Mwanaume hapendi mtu ambaye hajaoga, ila mwanaume anaweza kukaa wiki bila kuoga. Halo? Jamani, tunasikilizana vizuri. Kwa hiyo wewe mwanamke usizubae, ni lazima ujue kuoga. Kuna wengi mmechanganywa na falsafa nyingi za duniani, utasikia wanakwambia mara sijui mmeo ili mkubaliane uwe unaoga naye. Ukioga na mwanaume huwezi kuwa fiti. Oga naye mara moja moja kama una mipango yako, lakini mwanamke lazima uoge peke yako, kwa sababu kuna kuoga na kuogelea. Wanaume huwa wanaogelea hawaogi, ni chap chap wamemaliza. Wewe mwanamke sasa ukienda bafuni unatakiwa ukawie. Haleluya. Sasa mwanaume ukimkawiza bafuni unamuudhi. Kwanza anataka awahi kuandaa, kesho ana kikao. Halafu wewe unakaa naye bafuni, mara aanze sijui kukagua kwenye kucha kule chini, sijui aanze kuangalia na mahali fulani. Mwanaume huo muda hana. Sasa wewe lazima uwe na muda wako ili utofautishe, angalau utoe harufu nzuri. Kutoa harufu nzuri sio mpaka tutakapoenda mbinguni, usije ukawaudhi malaika kule. Enda mbinguni anasema huyu amekombolewa kutoka wapi? Anasema Segerea. Anasema ah, jamani. Sasa vipi tena? Ni lazima ujifunze ya kwamba wanaume wakoje. Yaani ukiangalia Sulemani anasifia sifia tu mambo ya namna hiyo. Sulemani anasifia mambo hayo. Hili jambo linanifundisha kitu kimoja, ya kwamba mwanamke ukishaolewa usijisahau. Bwana asifiwe. Wengi wanakuwa warembo kabla hawajaolewa, na akiolewa basi anajisahau. Sasa sikiliza, ujue mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tulia, ujue ya kwamba mmeo anahitaji nini, na uchukue muda mrefu sana katika kuweka hivyo vitu.
Jua hivi ni kwamba jua ya kwamba mwili wako wewe mwanamke, Sulemani anasema, huyu mwanamke anasema mimi ni mweusi, sawa, kama anavyosema. Wengi wanadhania ya kwamba kuvaa kwa mfano suruali au kuvaa wigi au vimini kwamba hiyo ndiyo maana ya kupendeza. Sikiliza, unaweza ukawa umeumbwa na namna fulani hivi, lakini wewe lazima ujue sifa yako ya pekee ambayo wengine hawana. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kuimba watu warefu peke yake, lazima wawepo na wafupi. Mungu hawezi kuumba watu weupe peke yake, lazima wawepo na weusi. Acha kupoteza muda kuvaa high heel mpaka unavunjika miguu. Hapana, angalia sifa yako ambayo wengine hawana. Sulemani anawaambia ninyi sawa, mnang'aa, mnaonekana kama mapazia ya Sulemani, sawa, sijui ninyi mnafanyaje, sawa, lakini mimi nina uzuri wangu ambao ninyi hamna. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa una mapengo, unaweza ukawa una vitu fulani ambavyo unadhani ni vibaya. Kila mwenye kasoro ana uzuri wake. Ule uzuri wako ndio unaotakiwa kuukuza. Using'ang'ane na vitu vingine. Yaani unang'ang'ana mpaka ufanane na fulani. Hapana, hauwezi. Jiamini wewe mwenyewe kama ulivyo na unafaa, uko fiti. Bwana asifiwe. Uko vizuri. Au wewe una wasiwasi? Umeshawahi kujiangalia vizuri kwenye kioo? Jiamini. Jua hali yako. Sulemani, huyu mwanamke, kitu kingine ambacho ninafurahia, huyu mwanamke alikuwa anajua jinsi alivyo. Kwanza anasema mapungufu yake. Anasema mimi jua liliniunguza. Kuna baadhi ya watu unakuta ana chunusi nyingi usoni. Ukimwambia angalia michunusi, anakasirika, anaanzisha bifu. Lakini kumbe anayo. Nenda kwenye kioo, jua status yako, mimi nina chunusi. Kwa hiyo hata mtu akikwambia michunusi unasema labda una hoja nyingine. Kwa sababu chunusi kwangu mimi sio nini? Sio dili. Na umeng'ang'ana nazo mpaka zinataka kukutoa roho. Umeshaenda huku mara sijui umejipaka mapapai yaliyochanganyikana na mdalasini, yamepiga chini. Umeenda tena umeamua kwenda kutafuta sijui dawa ya 500,000 imeagizwa India, mpaka wamekwambia sijui utafute makamasi ya mtoto mchanga, umepiga chini, unang'ang'ana tu na chunusi mpaka lini? Unatakiwa kuanzisha mradi wa kuku chunusi uachane nazo, zitakutesa bure. Lazima ujue kwamba kuna vitu unatakiwa kuwa navyo zaidi ya vile ambavyo ulivyo na utasonga mbele. Huyu mwanamke alikuwa anajifahamu na ninampenda sana nikisoma habari zake. No wonder Sulemani aliamua kumtoa kijijini, maana kichwa chake kilikuwa smart. Yaani vile vitu ambavyo unafahamu wanakusengenya. Ninyi wanawake wengi hapa mmeanzisha mabifu kwa sababu ya kusengenyana. Wanakuambia, hey, lile mwanamke lenyewe likitembea. Likitembea kama linarudi. Na wewe unajua unasema kuanzia leo mama fulani hatusemeshani, anikome. Sasa wewe ukitembea kama unatembea kama unarudi, shida yako iko wapi? Si uendelee kutembea hivyo hivyo. Halafu hakikisha una sifa nyingine ambayo hawana. Unaweza ukawa unatembea kama unarudi, lakini kwenye kupika chapati unaongoza mtaa mzima. Wakitafuta mpika chapati upo. Sasa nikiwa shule kulikuwa na binti mmoja hivi ambaye kwa kweli watu wakimtazama walikuwa wanasema ana sura ngumu. Hata kwenye dawati lake tukiwa darasa la 6 hapo ndio unakuta mmeanza kuchipuka, mmeanza ujinga ujinga. Wavulana walikuwa waendi. Walikuwa wanaenda tu madawati ya wale wakina Amina, wa namna fulani hivi, anaenda huko. Kwa huyu hawaendi maana ana uso mgumu. Na kwa kweli ulikuwa mgumu. Hata mimi niliuona. Ila sasa sikiliza nikwambie. Pamoja na hayo yote, pamoja na ule uso mgumu ambao alikuwa nao yule binti, yule binti alikuwa na miguu mizuri shule nzima. Hujapata kuona. Kwa hiyo wengine wanaangalia huku juu kwenye uso, lakini miguu ya yule binti. Ndipo nikasema kwa kweli Mungu hakunyimi vyote, anakupa kimoja. Sasa kuna wengine walikuwa na tusura tuzuri, ukienda kuangalia miguu ni ya kawaida tu kama ya mchungaji hapa, haina tofauti yoyote, lakini tusura tunang'aa. Jamani, Kutofautiana kwetu ndio kufaa. Bwana asifiwe. Ana miguu yake huyu namna fulani, na huyu naye ana mikono yake. Ana mikono yake fulani hivi, ukiitazama unatamani uendelee kuiangalia. Lakini ukiangalia mahala pengine, haya hapa tamaniki. Jamaa mmoja hivi, inaonekana yule jamaa alikuwa haogi shuleni hapo. Yaani anatema harufu na akianza kuongea anamwaga mate, ananyesha. Lakini nataka nikwambie, kwa physics shule nzima hakuna mtu anayegusa. Sasa shule haina mwalimu wa physics, na anayejua physics ni huyu jamaa anayetema mate na haogi. Kwa hiyo kwenye group discussion tulikuwa tunaenda hivyo hivyo, hatujali mate maana tunataka max. Huwezi kuhangaika huko. Kwa hiyo sikilizeni, niwapendekezee. Wewe kama ni binti umekaa muda mrefu hujaolewa, acha kuzubazubaa. Hakikisha una kitu ambacho Dar es Salaam nzima hawana, utatoboa. Sasa wewe unang'ang'ana kila siku, mara kila makambi unatuma tu vitu, sijui mchungaji wa mwaka huu aniombee sana. Tena unamwambia, unampa na jina lako, ukifika nyumbani usinisahau. Asikusahau, yeye mwenyewe ana matatizo yake nyumbani. Aache kuyaombea, aendelee kukukumbuka wewe mliyepatana. Who told you? Who deceived you? Change your reasoning, you will be successful. Sikilizeni. Kwa hiyo kuanzia leo lazima ujue kwamba kwenye ndoa watu wanategemeana. Kuna vitu fulani hapa nimeviona na ngoja ni share na ninyi vitu vichache, maana nimeambia saikolojia ya namna ambavyo mambo yanakwenda katika ndoa. Wanaume nao wana wajibu wao. Ukiangalia pale ni kama huyu mwanamke aliwashinda wengine. Alikaa na Sulemani akamsifia. Mashairi ya wimbo ulio bora ni muhimu kwa wanafamilia, na ninyi muendelee kuyaangalia. Wanaume lazima wasichoke kujali kama Sulemani. Anasema kunijali ananijali na kufanya 1 2 3, na alikuwa anafanya. Mwanamke naye ajifunze kuvutia kila wakati kuliko jana. Bwana asifiwe. Na mwanaume asichoke kujali. Lakini kwenye saikolojia hii mumesikia imenenwa mitaani ya kwamba wanawake wanatakiwa wasifiwe ili maisha yaende. Lakini ninyi wanawake mnaonisikiliza jioni ya leo, nataka ni kanseli hiyo. Hakuna kiumbe anayependa sifa hapa duniani kuliko mwanaume. Na mwanaume ukimsifia ananenepa. Iko hivi, sikilizeni. Mwanaume anasifiwa kwenye mafanikio, ndipo furaha yake ilipo. Mwanamke anasifiwa kwenye ubora. Yaani mwanamke anapoamka amevaa sketi nzuri, mwanamke anapenda sifa kwamba kwa kweli umependeza. Na kuna baadhi ya wanawake huwa wanaingia mpaka kwenye mahusiano na watu kwa sababu tu waliwasifia kwamba aisee, nimekuelewa leo. Leo umetokelezea. Hivyo ndivyo walivyo wanawake. Mambo ya kutokelezea, mambo ya kupamba vizuri mle ndani, mambo ya kusonga ugali alafu akaukunja kunja, akautengeneza vizuri, akauzungushia kama namna fulani, alafu juu akaweka dagaa wawili, namna ya kutengeneza chapati ikawa kama laini laini hivi, alafu namna ya kutengeneza nywele zikafunika jicho moja, alafu namna ya kwenda saluni wakaweka wigi moja zimefika mpaka huku chini, alafu chini ameweka blue, namna ya kutengeneza nywele zile zinaitwa sijui za namna fulani, kapanki panki fulani. Hizo ndio sifa za wanawake. Lakini mwanaume yeye anachotaka, anataka anapofika nyumbani, ukitoka saluni useme mume wangu, unaona hizi nywele ni ile hela ulionipa. Ni mwanaume hapo linanenepa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanaume yeye ni achievement. Kila kitu anachofanikisha mwanaume, hakikisha unamsifia kwa hicho. Na mwanaume sio lazima awe amefanikisha vikubwa, ila yeye kadri unavyomfanikisha anaweza kujitoa muhanga. Halo, mwanaume haogopi kufa kwenye kutafuta Mafanikio ili asifiwe. Yuko radhi afe, anatafuta sifa. Mwanaume ndivyo alivyo. Kwa hiyo msifie mwenzio. Wewe umejazwa tu na hawa motivational speakers wameshakudanganya tu kwamba unajua wanawake lazima usifiwe ili ufurahi. We kiumbe anayependa sifa. Na kwa nini nawaambia kiumbe anayependa sifa ni huyu? Sikilizeni fungu tuliloanza nalo siku ile tunaanza semina zetu, linasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Si ni sawa sawa? Nataka niwaulize, kati ya Kristo na kanisa nani huwa anasifia mwenzake? Halo? Maana Biblia inasema mnawatii waume zenu kama kumtii nani? Bwana. Sasa saikolojia ya kawaida kati ya Kristo na kanisa, ninyi si ndio huwa mnaomba? Mnapoomba mnaanzaje? Si mnaanza sifa, Yehova uliye mbinguni, sifa na utukufu ni vyako milele na milele. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika halisia hii ilitakiwa unapokuwepo unaanza kusema wewe mwanaume, hakuna mwanaume kwenye kanisa lote kama wewe. Na unajua kabisa kichwa chake ni kibovu. Kimepinda. Na hata kwenye lesoni huwa hana la ziada, anasema tu siko mbali na mjumbe aliyetangulia. Hanaga hoja yake. Ila sasa akija nyumbani usimwambie eti wewe hivi wewe pale kanisani huoni kama unaniaibisha? Mwanaume ananyong'onyea, anaweza asirudi na kanisani. Wewe unatakiwa umwambie aise, unatisha. Yaani ulipoanza kuzungumza pale, unajua kanisa zima walitikisa vichwa. Hapo ni mwanaume, kesho lazima liwahi tena kanisani. Anaweza hata akaanza kusoma vitabu. Ukiona wanaume hawajisomei vitabu vya roho ya unabii, kuna mapungufu nyumbani. Yaani ukimsifia mara tatu kwamba bana sikiliza, yaani ulipotoa ile dondoo ya roho ya unabii, kwa kweli kila mtu alishangaa, maana wengine wote walikuwa hawana. Inaanza kweli? Kweli bwana. Niko vizuri. Hapo lazima atoboe. Kwa hiyo wanaume wanasifiwa mafanikio. Kila anachofanikisha mwanaume anapaswa kupewa sifa. Bwana asifiwe. Na mwanamke anasifiwa kwa namna anavyoonekana. Sio lazima sura yake iwe nzuri kuliko za wengine, maana kwanza ni mchovu saizi. Hoja ya kwanza hiyo. Hoja ya pili ambayo ninataka muende nayo jioni ya leo. Ukisoma vizuri utaangalia mambo kadhaa. Lakini jambo kubwa ambalo nimeliona ni kwamba wewe mwanamke usianze kushindana na mabinti ambao hawajaolewa kwenye uzuri. Hutatoboa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa zinaendana na mambo mengi pamoja na mabadiliko ya muonekano. Kuna mishono, kuna maziwa kunyonywa yanageuka, utajaribu tusindilia sawa, utafunga funga sijui nini sawa, lakini kuna mabadiliko ya maumbile unapokuwa umeolewa. Huwezi kushindana na kabinti kapya kapya kata kutoa jasho. Naona sasa hivi unajaribu hata kujaribu kuiga miondoko. Yaani huondoki kama mama wa mwenye wajukuu watarajiwa. Unajichanganya.
Changamsha, lakini tukikuangalia kwa kweli unaonekana hali yako ni mbaya. Unachotakiwa kufanya, usishindane. Huyu mke wa Sulemani anaonyesha hashindani na wale wanawake, anasema ninyi mna sifa zenu hizo, lakini mimi ninao uzuri wangu. Wewe jaribu kutafuta sifa yako ambayo iko hivyo. Lakini hoja nyingine ya msingi kwenye familia, mwanamke pia, kama Mungu atakujalia, usianze kutafuta kuwindana na mabinti wadogo kwamba unaweza ukarekebisha lolote. Mumeo lazima atawaona. Siku hizi tu mitego ni twingi, mumeo lazima ategwe, upende usipende, kwa sababu kuna watu ambao hata mambo ya kiroho hawana. Yeye anapoamka asubuhi anawaza namna gani aibe waume za watu, mchana anawaza namna gani aibe waume za watu, jioni anawaza hilo hilo, na anaenda kozi. Kuna kozi mpaka ya kufundishana jinsi ya kumtega mwanaume. Lazima ategwe. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha mmeo ana uwezo wa kusema kama Sulemani kwamba kuna tubinti twingi tunatega Kariakoo na twingine tunatega sijui banana, lakini huwa wangu ni mmoja. Nikifika nyumbani yeye ana sifa za ziada. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tafuta sifa za ziada. Lakini unasemaje? Sikilizeni. Shida ni kwamba katika maisha haya watu wengi wanajaribu kutishiana vitu ambavyo sio sifa za ziada. Nataka sasa niwaambie ya kwamba tunapohitimisha jioni ya leo, wanaume lazima wajue ya kwamba wanao wajibu wa kifamilia kama Sulemani wa kujali, kupenda na kujali hisia za waume za wake zao. Lakini wanawake lazima waache mashindano kwenye ndoa. Watu hutegemeana sana. Jambo moja linalotakiwa ni kuhakikisha tumejifunza kwa mwanamke Mshunami. Alikuwa anajua kuwa hata kama jua lilimuunguza, yeye alijiamini. Sasa jioni ya leo, naomba wote mlionisikiliza, wanaume walioko hapa, nenda ukajiamini mbele ya mkeo. Bwana asifiwe. Ukienda ukapambana na maisha ya Kagoma, usirudi umenyong'onyea. Unakuja huko hoi, wakikuuliza vipi, unasema tumwachie Mungu. Kwenye maisha hamna kumwachia Mungu, ni kupambana. Mungu yuko mbinguni, ana kazi zake, anajaribu kutusamehe dhambi ambayo ni kazi ngumu kweli. Kuna wengine unamsamehe leo, kesho anarudia ile ile, kesho kutwa anarudia ile ile, mpaka hata mwandishi wa Biblia anasema kama Mungu angehesabu nani angebaki? Lakini Mungu anaendelea kusamehe, tunakusamehe na kusamehe. Yuko busy. Issue za maisha hapa duniani, cha kwanza kabisa ni kujiamini. Amini ya kwamba leo sijapata, kesho nitakuja nikiwa vizuri. Bwana asifiwe. Nalipenda lijamaa moja lilikuja nyumbani, limekosa siku hiyo, hali ni ngumu, limezunguka halijapata chochote. Alafu likafika pale likaangalia upepo, watoto wamekuja kupokea, wakalikuta liko, anasema habari ya saizi, habari hapa, mama yenu yuko wapi? Yuko ndani, yuko ndani. Alafu watoto wanaangalia mikononi, huyu jamaa leo amekuja na mikono wazi. Nikaingia ndani, nikafika nikachungulia, nikasema mke wangu njoni hapa, leo nina habari njema. Kafika pale nikasema sasa usiku wa, unajua leo Mungu amenitendea muujiza. Sasa wanawake wakisikia muujiza anajua tayari mmeshatoboa. Anasubiri majibu ya kutoboa. Hajui kwamba kuna miujiza mingine ya kukoswa na gari. Ulikuwa unavuka barabara gari ikapita ikakukosa, nao ni muujiza. Yeye akisikia tu muujiza anasema tayari atakuwa amenunua nyumba wapi tena? Ni jamaa akasema Bwana ametutendea muujiza leo. Alafu nikasema na muujiza wenyewe leo lazima tuifanye kuwa siku ya ibada. Usiku wa leo wote Ni maombi. Familia kaza, amen. Halafu asubuhi kesho tukiamka nitawaambia matendo makuu ya Mungu aliyonitendea leo. We, nakwambia familia iliomba usiku kucha, wanasubiri matendo makuu ya asubuhi. Jamaa asubuhi alipoamka akagundua ya kwamba hali hii hapa haieleweki, akaambia sasa tumshukuru Mungu watoto waende shule, halafu tubaki na mama hapa. Wakamshukuru Mungu, watoto wakaenda. Jamaa akachomoka akaenda kazini, akapata jioni akaja na unga. Ile siku ya jana imeisha na imeisha akiwa bado ni mwanaume. Haleluya. Unatakiwa kujiamini. Lakini wanawake mlioko hapa, ninyi nanyi mnapaswa kujiamini. Bwana asifiwe. Shida inayokuja ni kwamba watu, saikolojia ya dunia imewaharibia sana. Watu wa saikolojia wamewaharibu. Unahisi eti wewe ili uweze kuwa na kitu cha ziada hapa duniani, eti ukipata hipsi eti ndio utakuwa na cha ziada. Eti ukipaka krimu ndio utakuwa na cha ziada. Eti ukiwa na nywele fulani ndio utakuwa na cha ziada. Eti ukiwa na kucha za ziada ndio utakuwa na namna hiyo. Na hivyo basi umeharibika. Na kwa taarifa zenu, kuna baadhi ya watu hata namna tunavyovaa hatujui. Yaani mwili wako sio wa kuvaa kimini, lakini wewe unavaa, hata tukikuangalia tunasema jamani, huyu mbona kama mti fulani hivi umenyooka, hata hana kona. Kumbe wewe unatakiwa uwe na gauni lako linafunika pote, linatembea, unasema jamani, huyu anafaa kuwa shemasi huyu. Kumbe una siri yako. Kuna watu wewe unawaona kabisa mtu ameshadanganywa eti kasuruali ndio kanavuta watu. Kwa hiyo amevaa, anatuma tege kwa kwenda nyuma, ambao sio jambo baya. Tumatege hatuna shida yoyote, maana Mungu hawezi kuumba watu wenye miguu ya aina moja, dunia itakuwa mbaya. Dunia inakuwa nzuri pale tunapotofautiana. Sasa wewe unakaa na kasuruali na tumatege, unatembea hivi, unatembea hivi, unajizalilisha. Kumbe ulitakiwa ujue nguo fulani. Shida sio kakitambi, kitambi hakina shida. Kakitambi kako lazima ujue kwamba kapo, na kuna aina za vitambi. Cha kwangu mimi huwa kiko mahala fulani hapa, ninakijua. Lakini kuna kakitambi kingine unakuta kako hapa. Sasa ukishajua una kakitambi kwa huku, halafu unavaa tena t-shirt, halafu tena inabakia inabana huku huku, you are not smart enough. Fix yourself. Lazima ujue ya kwamba mimi ninaishije, usikae kung'ang'ana. Mwisho wa siku utaanza kuanza dozi ya malimao mpaka malimao yote yatakausha damu, unahangaika. Kumbe ulitakiwa ujue kwamba kwa mwili wangu huu niwe hivi na kwa muonekano wangu huu niweze kuwa hivi. Maisha yanaenda ukijiamini. Bwana asifiwe. Acha kung'ang'ana ng'ang'ana kuwa kama wakina fulani hivi. Sasa unasema jamani, mimi hali yangu hii. We fix yourself, handle yourself, na maisha yanaenda. Ndoa ni bidhaa adimu sana siku hizi, na ili uweze kuipata unahitaji kuwa na kitu cha ziada. Kwa wale ambao hawajaolewa, ndoa au kuoa sio bidhaa kama ya zamani. Unahitaji kuwa smart kutengeneza kitu ambacho watu watakipata kwako. Sasa basi, nataka niwaambie, acha kuhangaika. Wengi mnahangaika, ndoa inakuwa na changamoto, unahangaika mara sijui maji ya upako, mara unapeleka nguo zako za ndani wakaziombee huko, mwisho watakupatia na mkojo wa mchungaji. Unapoteza muda. Wewe wekeza kwenye vile vitu ambavyo wengine hawana, kiwe cha kwako special, na mme wako ataendelea kuwa na wewe. Bwana asifiwe. Lazima ujiamini, uwe na kitu cha ziada, maana hapo ulipo wewe sasa hivi huwezi kurudi kuwa na miaka 18. Hapo ulipo wewe sasa hivi mwanaume, huwezi kurudi huku. Utakuwa unaoa kila wakati mpaka utakapoamua ya kwamba ngoja tukae, mimi nitengeneze falsafa yangu na huyu atengeneze falsafa hii, tufurahi. Mwanamke anasema mimi ni mweusi mweusi. Hata ninyi ninawaambia, wewe unaweza ukawa unajiona namna fulani, lakini unao uzuri wako. Una sauti yako fulani unaongea, watu wanaipenda. Una akili zako fulani, una busara fulani ulio nayo. Nenda ukakuze ile busara mwenzako aione. Unaweza ukawa ni mwanaume ambaye uchumi umegoma, umepambana na haya yamegoma, lakini angalau hakikisha hata una uwezo wa kushauri vizuri basi. Sasa kushauri vizuri huna wewe, hata nyumbani huleti chochote, kazi yako tu unachokijua ni kushangilia Simba na Yanga. Angalau basi uwe na hekima.
Inaweza ikakuokoa hata siku moja ukachaguliwa kuwa mjumbe wa nyumba kumi, ukaambulia hela za kuandikia barua watu wanaotafuta vitambulisho vya taifa. Angalau uwe na kitu cha ziada. Sasa maisha yako wewe yana kitu gani? Maana unalalamika tu kila siku. Huyu mwanamke anasema sawa, ambraka, mimi ni mweusi, sawa, jua liliniunguza, lakini Sulemani amekuja kunitafuta shamba kwa sababu ya hekima zangu nilizo nazo na kwa sababu ya uzuri wangu special. Sasa ninakuuliza wewe mwanamke, ni kipi cha ziada ambacho unakitoa kwa mmeo tofauti na ngono? Maana hiyo siku hizi ni bidhaa rahisi mno. Ni kipi cha ziada wewe mwanaume unatoa kwa mkeo tofauti na ngono na masauti ya mbwembwe? Hivyo siku hizi ni bidhaa rahisi mno. Tena siku hizi kuna mitandao ya kijamii ina maneno ya kubembeleza kuliko hata ya kwako. Unaweza ukaenda hata kwenye simu ukagoogle ki app fulani kinabembeleza kuliko hata mwanadamu. Lakini wewe bado ni mwanadamu, una kitu cha ziada unaweza ukatoa. Nenda ukakifikirie hicho, ukitoe kwenye familia yako. Watoto watakapokuwa kwenye familia watasema wapo wanawake wengi, lakini mama yetu very special. Kwa sababu hii hapa. Sio watoto wanazaliwa wakienda huko hawaoni tofauti kati ya mama yao na watu wengine, hawaoni tofauti kati ya baba yao na watu wengine. Mwanamke Mshunami atufundishe ya kwamba haijalishi ni mazingira unayotoka, haijalishi ni elimu uliyoipata, haijalishi ni nini, una kitu cha ziada katika maisha. Nenda ukikuze hicho. Yale mengine unayodhani ni madhaifu dhaifu, achana nayo, maana hakuna mwanadamu anayeweza kuwa sawa kwenye kila kitu. Bwana awabariki sana. Tusimame tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, asante kupitia kisa cha Sulemani, pamoja na kuwa na nafasi ya kupata wanawake wa kila aina, lakini alikutana na huyu na huyu naye akakutana naye. Changamoto za maneno na kila kitu, wao waliwekeza katika mahusiano yao, na mahusiano hayo yametuleta kwenye kitabu hiki ambacho tunapokisoma leo tunakipeleka katika familia zetu, ili utuunganishe kwa namna ya pekee sana. Thamani ya mtu mmoja ikakuzwe kila siku, ubora wetu ukaonekane kila mmoja kwa mwenzake, kwa utukufu wa jina lako. Neema yako endelee kuzijenga familia zetu, tukaimbiane zaburi na kufurahia uwepo wa kila mmoja na mwenzake, na utukufu wa jina lako uambatane nasi sote tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo, amina.